Kiongozi wa chama cha DCP na naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua amerejea nchini leo kutoka Marekani. Hali ya taharuki ilishuhudiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA baada ya maafisa wa polisi kukabiliana na wafuasi wake waliokuwa wamejitokeza kumlaki. Baada ya kuondoka JKIA, msafara wa Gachagua ulielekea katikati mwa jiji la Nairobi, lakini ulisimamishwa kwa muda na kundi la vijana katika barabara kuu ya Mombasa. Vijana hao walizua vurugu na kutupia msafara huo mawe. Katika hotuba zake kwa wafuasi, Gachagua na wandani wake waliitaka serikali kuheshimu katiba, huku seneta wa Nyandarua John Methu akisisitiza umuhimu wa upinzani kupewa nafasi ya kukusanyika na kuzungumza bila vikwazo.
Pale airport askari wamekuwa wameletwa mamia ya askari pale ndani washike Rigathi Gachagua. Mimi nataka niwashukuru nyinyi, mmesimama hapo kama jeshi ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua atakuja kama mko hapo, mtalinda Rigathi Gachagua, mtalinda Rigathi Gachagua.
Karibu Riggy G, walisema watakushika, lakini yako wapi? Si yako na sisi. Wewe Sakaja, tumeona kazi yako. Wewe Sakaja, kazi yako ni ya kuleta watu, patia watu na Nairobi maji, lakini wewe ni kuturushia mawe. Kazi yake tumeiona.
Kwa upande wake, naibu kiongozi wa DCP Cleophas Malala alionyesha imani kuwa chama hicho kitaibuka na ushindi katika baadhi ya chaguzi ndogo zinazotarajiwa kuanza mwezi Novemba mwaka huu.
If you want to kill Rigathi Gachagua, we want to tell you it won't be business as usual. Sasa nataka tukubaliane, mutashikilia Riggy G mpaka mwisho.
Gachagua anarejea nyumbani baada ya kukatiza ziara yake ya siku 43 nchini Marekani. Aidha, imesalia kujua iwapo Gachagua atashurutishwa na serikali kuandikisha taarifa na vitengo vya usalama kuhusu madai yake yaliyomhusisha Rais William Ruto akiwa Marekani au la. Ikumbukwe kwamba baadhi ya viongozi walikuwa wameashiria kuwa kiongozi huyo wa DCP angekamatwa punde tu atawasili nchini, ila wafuasi wake walikuwa wakipinga hatua hiyo. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.